Yes, ladies and gentlemen, ni kwa mara nyingine tena kwenye mjengo wa Bienve TV Online na kwenye mic on. Leo tuko na Brother DM, moja kati ya watu maarufu sana wanaoimba katika miziki ya True Music. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo anasemaje brother?
Salama.
Utamu? Na kuona mzee, mambo makubwa pamba nini?
Tamu kabisa. Ah, kawaida.
Tuambie brother, ipi siri ya mafanikio mzee?
Kawaida tu. Ah, mdogo mdogo tu tunashukuru.
Shukrani sana. Sasa brother, labda wapenzi watazamaji wetu wa Bienve TV Online wangependa kufahamu kwa nini mara zote tunakusikia kwenye vininga vya True Music wanapoimba.
Si, ni kawaida tu sawa, ni kawaida, ni kama wengine tu sawa. Mfano Diamond kuna kipindi alikuwa anasifia Babu Tale, na ndio ile kama follow tu.
Okay. Okay.
Kuna kipindi inabidi anisifie mimi.
Okay.
Sawa.
Sasa ilikuwaje labda mpaka ulikutana na watu wa True Music hadi kafika kipindi wakutie jina lako kwenye nyimbo zao?
Ni kama nyota, si unaona nyota ya maisha mtu na ajipangie, Mungu ndiye anapanga, sawa. Nianza kama mzaa tu. Kuna kipindi fulani nilikuwa studio, maana mimi nilikuwa DJ, sawa.
Okay.
Nipo studio, Dogo Dalton akaleta kamuziki kake kwenye flash, sawa. Kasikia sasa dogo mbona kama ana ndoto kubwa.
Naam.
Ikabidi nimchukue nimsupport. Yaani mimi nilikuwa nambeba mimi kama management.
Kama management yake.
Mdogo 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 mdogo, tukashukuru tukapata management kutoka Ulaya na mpaka hapa tulipofikia.
Ndio. Okay. Sasa utatuambiaje labda tujue hivi unapofanya kazi na watu wa True Music kuna kitu kidogo labda mnakipata mle ama tu ni jina zenu zinaenda mle?
Hata wao wasifanya kazi kama hiyo.
Inamaanisha kuna kitu mzee.
Mkataba upo, tumepata nani, tumeipangilia mkataba na tunapokea kwa mwezi kama wafanyakazi wengine tu.
Kwa mwezi kama kawaida. Okay. Labda tuweze kujua ipi sana kazi yako kwenye True Music mpaka ifike kipindi muda wote na kwenye nyimbo zote uwepo mzee. Ipi sana kazi unayoifanya pale kwenye True Music?
Kazi ni nyingi.
Kama
Mimi ni kiongozi wa mfano ukihitajika collab kubwa,
Lazima waseme na wewe kwanza.
lazima waongee na mimi.
Okay.
Wakitaka kufanya kazi na watu wangu lazima wanitafute kwanza mimi.
Okay.
Sawa. Zipo nyingi, shooting haiwezi pitika bila mimi, budget zote za shooting haziwezi kuja bila mimi, kwa kama hivyo tu.
Okay. Okay. Vizuri sana. So ladies and gentlemen, nafikiri bado tupo kwenye mitambo hii ya Bienve TV Online na leo tuko na brother DM mzee. Ndio yeye huyu bwana. Brother, mambo vipi brother?
Poa poa.
Unajua unachangamsha sana brother.
Ha, mdogo mdogo.
Shukrani sana. So tupende kujua pia ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo mpaka ukafika kipindi hichi ambacho uko nacho hapa kwenye True Music?
Ah, changamoto nyingi bro, nyingi, nyingi.
Naam. Okay.
Kama familia ilikuwa nasema ati okay, sawa akili, okay, mko na franga no.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo.
Okay.
Kwa hiyo nikakuwa najikuta mimi nazidi kukata tamaa. Ah, kweli hizi hela zitarudi?
Okay.
Lakini Mungu atupake mja wake.
Naam.
Kwa muda huo, kwa hela niliyopoteza na nilishaingiza labda ni mara 8.
Ni nyingi sana. Mara 8.
Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Inamaanisha True Music inaingiza sana zaidi na zaidi.
Sana sana sana. Kwa lebo zinaingiza hela kambini, True Music labda inaweza ikaongoza ya kwanza au ya pili kabisa.
Naam. Kaongoza ya kwanza au ya pili. So utawaambia nini labda wapenzi watazamaji kuhusiana hasa na True Music?
Vya kuambia ni wengi. Na kitu kinitaka kugusia zaidi sana, wasubiri DK sana kwa hamu.
Naam. DK sana kwa.
Sana.
Naam, ni kitu kikubwa sana.
Sana sana.
Unaamini kitafanya vyema?
Yaani kwa kambini hapa, acha tuniongee ukweli, kwa miaka 5 ndio kutatoka kazi kama ile.
Naam. Okay.
Na labda inaweza kuwa yetu tena.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
So tupende kuamini vipi labda mpaka usifie sana hicho kitu, labda kuna kitu gani kingine kipya labda ambacho mmefanya humo ndani kigumu ambacho ni cha ajabu sana, labda tujue mzee?
Cha kwanza tishio ni gharama bro.
Gharama mzee.
Gharama nyingi.
Okay.
Yaani tumetumia gharama nyingi kwa video za kambini labda haijawahi tokea.
Okay kabisa.
Maana mpaka muda huu bado hajamaliza kushoot, tumeshoot siku 5, tumeshatumia 2,800,000.
Okay. 2,800,000.
Na laki nane bado hajaisha.
True Music. Bwana mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia ni 2,800,000 mzee kwenye wimbo ambao unaandaliwa na watu wa True Music. So utaambia nini pia wapenzi watazamaji wa Bienve TV Online?
Nawapenda sana.
Na tunakupenda pia mzee.
Na waendelee kufuatilia Bienve TV.
Okay, shukrani sana. So ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri katika pitapita zetu tumekutana na brother hapa, brother DM, na kwenye mic uko nami tu Ifakise wa Batumba. Nyuma kamera ni Harry Genius.